Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wabunge waelimishe na wahamasishe wananchi wajitokeze na washiriki katika sensa ya watu na makazi, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa na takwimu sahihi kwa makarani wa sensa. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa semina ya wabunge kuhusu sensa ya watu na makazi kwenye ukumbi wa Msokwa jijini Dodoma, Mheshimiwa Majaliwa amesema kazi ya kuwaelimisha na kuhamasisha wananchi inapaswa kufanywa na kila mdau, wakiwemo wabunge ambao wajibu wao ni kuwahudumia wananchi.
Lengo la semina hii ni kuwaeleza hatua iliyofikiwa katika maandalizi ya sensa ya watu na makazi ambayo imepangwa kufanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022. Ni matumaini yetu kuwa wote ikiwemo nyie waheshimiwa wabunge mtakuwa mabalozi wazuri wa kutoa elimu ya sensa na hivyo kuwawezesha wananchi wengi kupata elimu hiyo juu ya sensa yetu. Pamoja na kuwa maandalizi ya sensa yamefikia zaidi ya asilimia 80 hadi sasa, kabla ya kufika siku ya kuhesabia watu, tunalazimika kufanya kazi kubwa zaidi ya kuelimisha na kuhamasisha wananchi kujitokeza na kushiriki katika sensa, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa na takwimu sahihi kwa makarani wa sensa. Niwaombe waheshimiwa wabunge tena, kila mmoja kwa nafasi yake, tutumie mikutano yetu tunaifanya kwenye majimbo yetu kuhamasisha wananchi kujitokeza kuhesabiwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022.
Amesema Tanzania ni moja kati ya nchi chache barani Afrika ambazo zimeweza kufanya sensa katika vipindi vyote vya utekelezaji wa mipango mikakati ya Umoja wa Mataifa wa kufanya sensa. Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson Mwansasu amewashukuru makamisa na wataalamu wa sensa kwa semina na mafunzo mbalimbali ambayo amekuwa akiwapatia wabunge kwa nyakati na makundi tofauti.
Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana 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 makamisa wetu wa sensa wote wawili, lakini pia wataalamu wetu wakiongozwa na Dr. Chua hapa, kwa sababu sisi wabunge hawajaanza na sisi leo na walitambua umuhimu wetu kitambo kidogo. Kwa hiyo ninawashukuru sana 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 kwa mafunzo mbalimbali ambayo mmeendelea kuyatoa kwa waheshimiwa wabunge katika nyakati tofauti, kwa makundi tofauti tofauti. Lakini sisi ni kundi ambalo ni la muhimu sana kwa sababu tunawawakilisha wananchi wa nchi hii, na kwa sababu sisi ni wawakilishi wao, kwa hivyo hakuna shaka juu ya ushawishi wetu kwenye hili zoezi zima la sensa. Na sisi tuahidi hapa kwa niaba yao tutafanya hii kazi kwa sababu ni jukumu letu, lakini ile sehemu ambayo ni jukumu lenu nyie tutawasaidia.
Amesema wabunge wanachukua swala la kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kushiriki kikamilifu katika sensa ya watu na makazi na kutoa taarifa sahihi kwa makarani kuwa ni la msingi. Naye kamisa wa sensa na spika mstaafu Anne Makinda alikuwa na haya ya kusema.
Waheshimiwa wabunge, ninyi na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ndio wawakilishi wa wananchi, na naamini hivyo kwa kuwa ndio waliowachagua. Kwa hiyo mbali ya kuwa ni wajibu wenu kusaidia serikali, lakini pia nyinyi ndio watu sahihi sana kupeleka ujumbe wa sensa kama ambavyo inatakiwa.
Kauli mbiu ya sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu ni sensa kwa maendeleo, jitokeze kuhesabiwa. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.